Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha sana katika kipindi chetu hiki kizuri, na leo hii tutazungumza kuhusu mwanamume na tutajikita sana kwenye kusudi la kuumbwa mwanamume, na tunawakaribisha sana muweze kushiriki, na nadhani baadaye tutaweza kupata nafasi ya kupokea mawazo, mchango, maswali juu ya kipindi na mada yetu hii ya leo kuhusu mwanamume katika familia na hasa kusudi la kuumbwa kwake. Kusudi la kuumbwa kwake. Tunao wanaume ambao watachangia, tuko nao hapa studio, na wewe ambaye unafuatilia tutakupatia nafasi uweze kutoa mchango wako wa mawazo. Tunaamini kabisa mwanamume ameumbwa kwa makusudi, na yale makusudi yanapokuwa hayako wazi, basi ndio kunakotokea shida nyingi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Mungu akubariki sana. Karibu. Ndio wapendwa wanaume. Ninafurahi sana kwamba mmepata nafasi ya kufika ili kusudi tuweze kujadiliana na kujifunza kama wanaume. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusu mwanamume, na sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea duniani kuhusu mwanamume, na mwanamume ni kama anapoteza sasa wajibu wake na hali yake na nafasi yake katika familia na jamii kwa ujumla. Sasa leo tutajikita katika swala zima la madhumuni hasa ya kuumbwa mwanamume, kwa sababu Mungu ameumba kila kiumbe kwa kusudi, na makusudi ya kuumbwa kiumbe huwa hayako ndani ya kiumbe, yanakuwa ndani ya muumba. Kwa hiyo usipotafuta kujua kusudi la muumba kwa kiumbe, basi kiumbe lazima kiishi tofauti na makusudi ya muumba, na makusudi ya muumba ndiyo yanayoleta wajibu na kwa kiumbe husika. Kwa hiyo unaposhindwa kujua mwanamume ameumbwa kwa kusudi gani, basi na wajibu wake sio rahisi kujua. Ndio maana unakuta wanaume wengi sasa hivi wanaishi tofauti na kusudi la muumba. Kitu tutajikita hapo, tuangalie madhumuni ya kuumbwa kiumbe, na hasa kusudi la Mungu kumuumba mwanamume ni nini? Nini? Nafikiri hii itatusaidia hata sisi wenyewe, si ndio?
Kabisa.
Yes.
Itatusaidia sana. Au ndugu Clarence, wewe unasemaje kuhusu hili?
Hakika hili ni mada nzuri ambayo inaweza ikatufungua macho sisi wanaume wote kwa ujumla, kwa sababu umezungumzia kwamba kusudi la kiumbe liko ndani aliyemuumba. Kwa
Kusudi la kiumbe huwa linakaa ndani ya muumba, sio ndani ya kiumbe. Naona
tunaona kuna umuhimu mkubwa ama uhitaji mkubwa wa mwanamume kujua jinsi gani akae karibu na huyu mwenye kusudi ili aweze kuwa mwanamume imara katika jamii.
Kwa maana kwamba kiumbe kisipokuwa kimejiungamanisha na muumba kitaishi tofauti na kusudi la muumba kwa kiumbe, si ndio?
Yes.
Bavuma, wewe unasemaje?
Ah, swala hili la nafasi ya mwanaume
Nafasi ya mwanaume ndio katika familia na jamii.
sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, hasa tunapotazama kwa ulimwengu wa sasa hivi. Mwanaume amepoteza nafasi yake kwa asilimia kadhaa. Familia, unakuta kuna wanaume wanakimbia familia zao, unakuta mwanaume hahudumii familia yake, lakini shida imeanzia kwenye kuconnect kwenye huyu mwanaume hajui kusudi.
Okay.
Inawezekana ameokoka yuko kanisani, lakini kuna vitu hajafundishwa kujua kwamba yeye ndio anatakiwa alitafute kusudi kwa Muumba ili aliishi.
Kwa maana kwamba huyu mwanamume kama hana uhusiano mzuri na muumba, basi ndio mwanzo wa kupotea kwa okay.
Exactly. Na changamoto kubwa inayotokea tunapokuwa tunaangalia katika ulimwengu huu, wanaume wa sasa hivi wamekuwa wanataka maisha ya rahisi
Maisha rahisi.
rahisi. Kwa ushawahi kusikia mwanaume anaolewa?
Ha?
Sasa hiyo ulimwengu ulipofikia, mwanaume unakuta anaingia yuko kanisani, Ameokoka, anasema anampenda Mungu, lakini anaamua kutafuta mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji yake.
Atambeba. Ah.
Kwa hiyo alishatoka kwenye chimbuko la kusudi, amemwacha mwenye kusudi, anaishi anavyotaka. Kwa hiyo swala hili kujadili siku ya leo ni swala muhimu sana. Mungu awabariki sana. Habari Maalum kwa jambo hili kuwa jambo la msingi. Nafikiri kwa sasa hivi nisemee hilo kidogo sasa.
Okay. Kwa maana kwamba mwanamume yoyote sasa, maana kila mwanamume si ni kiumbe?
Ni kiumbe Yes.
Ameumbwa na Mungu, si ndio? Haijalishi yuko kanisani au yuko wapi, si ndio?
Au yuko wapi? Yes, sawa kabisa.
Ya, kwa maana kwamba anapaswa kujifunza kwanza kujua muumba wake ambaye ndiye Mungu, muumba mbingu na nchi, si ndio?
Yes.
Na kutambua kusudi lake la kuumbwa kama mwanamume, ni lazima amtambue muumba wake kwanza, maana kusudi la kuumbwa kwake liko ndani ya muumba.
Muumba ndani ya Muumba.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Mzee Seka, wewe una jambo la kusema hapo?
Yeah, mimi labda kuongelea kidogo ili ambalo tunataka kulizungumzia leo. Unajua kwenye uumbaji wa Mungu, baada ya kuwa ameifanya dunia na vitu vyote, tuache kwanza mwanadamu, mwanamume na mwanamke ambao aliwaleta baadaye. Baada ya kuumba vitu vyote, anapokuja kumuumba mwanadamu, anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akavitawale vitu vyote. Pale anataja sijui ndege wa angani, wanyama. Kwa huyu mwanadamu ambaye kimsingi ni mwanamume na mwanamke, wamepewa jukumu kubwa sana la kutawala katika huu ulimwengu, katika dunia. Sasa ili jukumu kubwa kabisa ambalo nadhani tutaenda ndani kuona ndani ya hili jukumu wapi mwanaume anaangukia, wapi wajibu wa mwanamama labda unaangukia. Yaani kwa leo tutajikita sana kwenye wajibu wa mwanaume. Sasa katika hili jukumu kubwa kabisa ambalo Mungu ameweka katika wanadamu, tunaona anaanza kumuumba mwanamume atawale, na baada ya hapo Mungu hajawa tena akiendelea na kazi ya kufanya uumbaji kama mwanzo. Tunaona pia jukumu la kukua na kuongezeka limebaki kwa hawa ambao aliwaumba mwanzoni kabisa, lakini amewapa uwezo wa kuzaliana na kuongezeka na kukuza ishi kitu chote. Ni wajibu mkubwa na ni kitu kikubwa sana Mungu ameweka kwa mwanaume, na nadhani tunapaswa kama ambavyo umeanzisha hapo baba, tunapaswa kurudi sasa na kuona huyu muumbaji alikuwa na kusudi gani kwa ajili ya hivi vitu, ameweka wajibu gani kwa ajili ya hawa watu ili kuweza kulea hichi alichokianzisha, lakini kukiendeleza pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa maana kwamba makusudi ya kuumbwa kiumbe yanatoka ndani ya muumba, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Na maumbile ya kiumbe na yenyewe yanatokana na makusudi ya muumba. Yaani kiumbe maumbile yake lazima yaendane na kusudi la kuumbwa kwake. Kiumbe chochote kilivyo, zile features zake zinaendana na kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo ukiona kiumbe kina magamba, maana yanaendana na kusudi la kuumbwa kwake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na madhumuni ya kuumbwa kiumbe huwa ndio yanaleta wajibu wa kiumbe husika, si ndio?
Yeah.
Sasa utakuta madhumuni ya kuumbwa kiumbe yasipojulikana, basi kiumbe kinakuwa kinatumiwa au kikatumika vibaya.
Yeah.
Kama hayakujulikana, basi kinaweza kikatumiwa au kikatumika vibaya.
Au
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua makusudi ya kuumbwa kiumbe. Na hapa tunaweza kusema swala zima la makusudi ya kuumbwa. Mwanamume aliumbwa kwa kusudi maalum. Kusudi maalum. Moja katika kusudi ambalo Mungu amemuumbia mwanamume ni pamoja na mwanamume kuwa baba. Sasa katika muktadha wa familia na jamii, mwanamume ameumbwa kuwa baba. Baba. Mama hawezi kuwa mama, yeye ameumbwa awe baba, si ndio?
Yes.
Hawezi kuwa mama. Ukiona mwanamume anaitwa mama, sasa ina maana makusudi
Yeah.
yamepotoshwa. Na Mwanamume kama ameumbwa na Mungu kwa madhumuni maalum, na mojawapo likiwa ni baba, basi itafaa vizuri tuliangalie hili kwa mapana, si ndio?
Naam.
Tuliangalie hili ili kusudi imsaidie kila mmoja wetu na wanaume kwa ujumla kujua moja kati ya madhumuni ambayo Mungu amemuumba mwanamume kwayo ni ili mwanamume awe baba.
Yes.
Yeah. Kwa nini awe baba? Kwa nini awe baba? Fikiri wewe unaelewa nini hasa kuhusu baba?
Tunavyozungumzia baba katika jamii, hata katika maisha ya kawaida, baba ni kama msingi.
Baba ni kama
Msingi. Tunavyozungumzia baba ni msingi, ama baba ni chanzo, au baba ni asili. Maanake baba ndo asili ya vitu vyote katika jamii kwa upande wa maisha ya kibinadamu. Maanake baba kwa Waingereza wasema is the source, yani ni chanzo. Yes, tunavyozungumzia baba ni chanzo, kwamba hata kwa mwanamke pia. Mimi waga naipenda ile staili kwamba unakuta hata mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume anamuita yule mume baba, kwa sababu atakuwa amegundua kwamba yule mume ni nani? Ni chanzo, mume ni asili, mume ni msingi. Yes, ndio kitu ambacho mimi nakielewa zaidi.
Okay. Kwamba nafasi ya mwanamume katika familia na jamii inatokana na haya madhumuni ya kuumbwa kwake, na moja ya makusudi ya Mungu kwa mwanamume ni ili awe baba, na baba maana yake ni chanzo, si ndio?
Yes. Baba.
Sawa kabisa. Mzee Mwanakatwa, wewe unasemaje kuhusu jambo hili analozungumza ndugu yangu Fikiria?
Ndio. Mimi ninavyoona, kwanza baba ni kiongozi, alafu baba ni mtawala, na ndio maana Mungu alianza kumuumba mwanaume kwanza, alafu pili ndio yule mwanamke akatokana na mwanaume. Kwa hiyo huyu baba aliumba kuwa mwanaume au mtawala kwa sababu gani? Kwamba kila kitu kinachotoka nyuma yake, awe ni mwanamke awe ni nani, yeye ndio muonyeshaji kwamba wewe ndio utakayefanya haya mambo. Kwa hiyo mwanaume ni baba, ni chanzo, ni mtawala, maana kwamba anatakiwa hiyo nani baba awe yeye ni source la kila kitu na kila jambo, lakini inatakiwa kwamba amjue kwanza aliyemuumba, alimuumba kwa kusudi gani?
Yes.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tukijikita hapo
Chanzo, baba kama chanzo.
kwenye kusudi la Mungu kumuumba mwanamume, Mungu alimuumba mwanamume ili awe baba, na maana ya neno baba mojawapo ni chanzo, si ndio?
Baba. Yes. Yes.
Na chanzo maana yake ni kwamba unaposema ni chanzo, ina maana vitu vingine vinatoka ndani yake, si ndio maana yake? Sasa kwa misingi hiyo, neno chanzo kama anavyosema, anasema ni chimbuko au asili. Fikiri ametumia maneno hayo, chimbuko au asili ya kitu kingine. Kwa misingi hiyo basi tunataka kusema kwamba kwa mwanamume yeye ndiye ambaye umo ndani yake ndimo kunakotoka vitu vingine, ndio maana yake, si ndio?
Yes. Yes.
Na kwa misingi kwamba akiwa yeye ndiyo chanzo, Mungu ameweka uwezo mkubwa ndani yake, na kwa misingi hiyo ndani yake kuna vinavyotoka ya?
Yes.
Na ukiingia ndani utagundua ndani yake ndimo kunakotoka wanadamu
Yes. Yes.
ya. Alikuwa ameeleza mzee Sekajingo hapa, alikuwa anasema mwanamume alifinyangwa kwanza, maana waliumbwa wote, mwanamke na mwanaume. Kuumba ni kufanya kitu kutoka katika utupu, si ndio? Lakini baadaye, maana unaumba roho, lakini wakafinyangwa miili. Sasa nikashangaa wameumbwa wote wawili, lakini akaanza kufinyangwa mwanamume, na kila kinachotangulia maana yake kinakuwa msingi wa kile kinachofuata, si ndio maana yake?
Yes. Kinachofuata.
Sasa kwa maana hiyo nadhani ndio maana Fikiri akasema mwanaume ni baba, na baba ni chanzo.
Baba. Yes.
Labda itakuwa vizuri kama tukiuliza, nadhani tunaweza kupata mwongozo kutoka maandiko, neno la Mungu mwenyewe, kama anatupatia picha au anathibitisha jambo hilo, ikiwa kweli mwanamume ni chanzo, si ndio eh? Ya, maana yeye ndiye amemfanya kuwa baba. Ya, katika kitabu cha Kutoka, Biblia inaeleza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 5, Nabii Musa wakati anaandika kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, anaandika anasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Sasa ukisema nafsi, si una maana ya watu, si ndio?
Yes.
Si ndio maana yake?
Yeah.
Yes.
Au Bavuma unasema
Ya, ukirejelea mstari huu vizuri, unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anathibitisha hizi nafsi 70 zimetokana na nani?
zimetoka kwa nani?
Kutoka kwa nani? Kwamba hizi nafsi 70 zimetoka kwa mwanaume. Kwa mwanaume ndio source. Ndio maana mwanaume popote anapotembea anatakiwa awe makini sana, kwa sababu ndani yake anatembea na nafsi za watu. Yeye ni mbegu, ni chimbuko la watu kadhaa. Akifanya dhambi atakuwa chanzo cha kupitisha laana au jambo baya kwenye familia, kwa sababu anatembea na zile nafsi. Ndio.
Sawa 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 sawa. Kwa maana kwamba kutokana na ile andiko tunapata picha na uthibitisho, si ndio?
Yeah.
Kwamba wanadamu wanatoka ndani ya mwanamume, kwa maana kwamba kila mwanamume katika viuno vyake zimo nafsi,
Yes.
Zimo nafsi.
si ndio maana yake? Okay, na ndio maana anakuwa chimbuko, wanatoka ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo mwanamume mahala popote alipo lazima atambue na ajielewe kwamba yeye ni baba, na ni baba kwa sababu yeye ni chanzo.
Chanzo.
Na yeye ni chanzo kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanatoka ndani yake, wako ndani yake, na ndiyo maana yeye ndiye anayesababisha watoto wapatikane,
Wanatoka ndani yake.
Yeah.
si ndio maana yake? Sasa kwa kuwa yeye ni chanzo, maana yake basi anakuwa ni msingi, si ndio eh? Yeye anatangulia na wengine wanajenga juu yake. Na kama akiwa msingi, jengo lolote, jengo ni msingi bwana. Jengo ni msingi. Na familia bila baba haiwezekani. Na yeye akiharibika, mwanamume anaharibu na alionao viunoni mwake,
Yes.
si ndio?
Ndio.
Na matokeo yanakuja kuonekana katika familia na jamii. Kuharibika kwa mwanamume ambaye ni msingi, matokeo ya kuharibika kwake yatakuja kuonekana katika familia na jamii.
Baba, nikusaidie kidogo hapo.
Ndio.
Umesema kuharibika. Mwanaume anaweza akaharibikaje? Yaani kuna mtu mwingine anawezekana anafuatilia ukisema mwanaume anaharibika haipati. Hebu tusaidie kwamba tunasema mwanaume anaharibika, yaani vitu gani vinamfanya huyu mwanaume aharibike, ili anayefikiria ajue kwamba hivi vitu awe navyo makini sana kama mwanaume.
Kabisa.
Na kwa kuongeza hapo kwenye swali la Mr. Bavuma kwamba tumezungumzia kwamba mwanaume anaharibika,
Anaweza kuharibika.
Sasa kwa
anaweza kuharibika, na tunaona katika jamii ya sasa wapo watu wa aina mbalimbali ambao kabisa unaona kwamba huyu ni mwanaume lakini hana wajibu, wajibu wake anaofanya sio wa mwanaume, au tabia zake sio za mwanaume, hana sifa za mwanaume. Yaani kwa nini inakuwaje wanaharibika na inakuwaje? Kwa hiyo yani system nzima inakuwaje?
Labda uharibifu tunaweza kuzungumza hapa ni ile kuishi maisha tofauti na Mungu
Yes.
Oh, okay.
anavyokusudia, au tutumie neno dhambi, si ndio eh?
Sawa. Dhambi.
Kadiri anavyokuwa mtenda dhambi ndivyo kadiri anavyoondoka kwa Muumba, na kwa misingi hiyo anaharibika mbele za Mungu na mbele za jamii, anaonekana anaharibika. Sasa kama anaharibika, anasababisha kuharibika hata kwa wale Alionao katika viuno vyake.
Alionao viuno vyake.
Lakini sasa baba, mtu huyu tunasema anaharibika kwa sababu amefanya dhambi. Kuna watu ni waovu, wanafanya dhambi, wanakosea, lakini mwingine anafanya dhambi ili ajali familia yake, anaamua kwenda kuiba ili afanye uharibifu kwake unakuwaje? Kwa sababu anaonyesha anapenda familia yake, anajali familia yake, na yeye ni baba, anatimiza wajibu wa kuwa baba.
Ndio.
Huyu mtu anasaidiwaje?
Kabla ya kusaidiwa, kwanza tuangalie yale madhara. Unaona katika Biblia kitabu kile cha Maombolezo, si ndio? Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Unasikia sasa? Ndio hiyo kwamba inaonesha kumbe kadiri huyu mwanamume anavyofanya tofauti na Mungu, anavyomkosea Mungu, ndivyo anavyoathiri wale waliomo katika viuno vyake.
Nakuelewa.
Kwa hiyo anasababisha madhara katika familia na jamii. Atasababisha wanaozaliwa wawe waovu, maana amewarithisha uovu, kama anavyosema nabii katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, kwa maana wamekwisha kuondoka, wamefariki, lakini na sisi tumeyachukua. Tumeyachukuaje? Tumerithishwa. Kwa misingi hiyo mwanamume anapaswa kuwa makini sana. Ndio maana kama ulivyosema, uhusiano wa mwanamume na muumba ni wa msingi sana. Kadiri anavyokosana na muumba, anaathiri na alio nao katika viuno vyake.
Samahani. Unamaanisha anaweza akazaa wezi au anaweza akazaa watu ambao wanaathiriwa na ile dhambi kwa namna gani?
Kabisa. Kwa mfano, ni swali zuri hilo. Kwa mfano, Biblia inaonesha jinsi ambavyo unaweza ukarithisha wema au ubaya. Katika kitabu kile cha Waebrania, sura ile ya 7 mstari wa 9 na wa 10, si ndio? Biblia inasema tena yaweza kusema ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10.
Alitoaje?
Alitoaje?
Alitoa wapi?
Naona Mstari wa 10 anasema kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Sasa hii ni simulizi ndefu hii, lakini anazungumzia, unaona huyu Lawi ni mtoto wa Yakobo.
Yes.
Katika watoto 12 wa Yakobo, Lawi anapatikana, si ndio?
Anapatikana. Yes. Yes.
Lakini naye Yakobo ni mtoto wa Ibrahimu, maana yeye Yakobo na Esau ni watoto wa mzee Ibrahimu, si ndio? Ya, na wana huko wanakotoka sasa, kwenye chanzo chao, si ndio? Huko ndiko ambako kunakwenda kupatikana maelezo. Sasa yeye huyu Yakobo amezaa watoto 12 akiwemo Lawi. Sasa Lawi anasema, Lawi, si unasikia?
Sawa.
Lawi anapokea sehemu ya 10, kwa maana yeye sasa ameshakuwa kuhani. Anapokea zaka.
Zaka.
Ina maana huyu sasa ni mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya Mungu.
Mungu ya.
Sasa anasema msimone anapokea zaka kwa niaba ya Mungu, ni kwa sababu alitoa.
Tolewa wapi?
Sasa alitoa wapi? Ndiye anasema wakati Melkizedeki alipokutana naye. Sasa Melkizedeki alikutana na nani? Melkizedeki alikutana na Ibrahimu.
Oh.
Wakati Ibrahimu ametoka kumkomboa ndugu yake Lutu, akawa amemkomboa na vitu vyote. Wakati anarejea akakutana na Melkizedeki ambaye Biblia inaeleza wazi kwamba yeye ni kuhani mkuu wa Mungu kutoka Salemu, ambayo ndio Yerusalemu ya sasa. Unaona? Sasa huyu Ibrahimu alimtambua, akampa sehemu ya 10 ya mali zote alizokuwa ameteka. Na Melkizedeki akapokea, akambarikia.
Sababu anayepokea zaka ndiye anayeweza kubariki anayetoa zaka kwa niaba ya Mungu. Sasa huyu Ibrahimu alipotoa, maana yake waliokuwa viunoni mwake na wao walishiriki kutoa.
Poa. I get that point.
Unaona?
Hapo nimeelewa vizuri.
Kwa maana kwamba anayoyafanya mwanamume leo alionao viunoni mwake wanakuwa wameshiriki na watakuja kuwa hivyo. Unaona? Au Mzee Seka umeelewaje?
Nimekuelewa vizuri. Labda kuongezea kwenye lile swali alilouliza Kabaguma hapa kwa habari ya huyu ni mwanamume anasema ninaenda kufanya wizi labda ili nitunze familia yangu, na kwa sababu hiyo mimi ni mtu ninayejali familia. Hapana. Kwanza kwa sababu unapojiingiza kwenye dhambi, Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kusema najiingiza kwenye dhambi na mimi nitaishia kuiba na kuhudumia familia yangu. Kwanza wewe unakuwa mtumwa wa dhambi, na kwa namna hiyo unakuwa umeondoka kwenye kusudi la Muumba, umeshaingia kwenye kitu kingine ambapo unatumikishwa, wewe ni mtumwa sasa. Na unapokuwa unatumikishwa nje ya kusudi la Muumba, ni ngumu kubaki bado kwenye mpango wa Muumba kuhudumia hii familia ambayo Mungu alikuweka au alikupa wewe kama chanzo. Wakati tunaanza ilisema vizuri kwamba mwanaume ni asili, ameweka asili, anawafundisha hii jamii aliyopewa hii mbegu ambayo Mungu ameitengeneza. Sasa Mungu anapoweka mbegu anatupa mtoto mdogo ambaye bado hajawa na kitu katika ufahamu wake au katika nafsi yake, kwa maana ya ufahamu wa mambo ya hapa duniani, mambo ya kuishi hapa duniani. Yeye anamtazama baba, yeye anatazama jamii ambapo yupo. Sasa hauwezi ukawa unaenenda tofauti na Muumba alafu utegemee huyu anayekuja baadaye yeye amjue muumba wake na ajue kuconnect na ajue wapi kwa kwenda kujifunza lile kusudi. Inakuwa ni changamoto.
Kabisa. Sawa sawa sawa.
Ni lazima kubaki kwenye
Sawa sawa.
Na mimi naweza nikaongezea hapo.
kusudi la Muumba.
Ndio.
Mr. Baguma amesema jambo moja ambalo na mimi limenigusa kwanza, kuhusu swala la kusema kwamba ili mradi tu kwamba anatunza familia yake, anaweza akaiba ili mradi kwamba aonekane kwamba naye anapenda familia yake. Biblia inatukataza kwa ajili ya nini? Kwamba Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo inatakiwa kwamba ufanye kazi kwa mikono yako, kazi ya kula, nani, kazi halali, alafu ndio ulishe familia yako,
Kazi halali. Sio kwenda kuwaibia watu.
kwenda kuwaibia watu.
Na ndio fikiri.
Kuna kitu hapa nimekiona ni cha muhimu sana na nimependa sana. Nikawa nakifikiria kwamba kama tumesema kwamba mwanaume ni msingi, nikapigia picha kwamba nyumba inajengwa na msingi. Msingi ukiwa imara, nyumba itakuwa imara. Msingi ukiwa mbovu, nyumba maana yake muda wote inaweza ikadondoka.
Itakuwa mbovu.
Kwa hiyo nikafikiria kwamba ni muhimu sana mwanaume akitambua kwamba yeye ni msingi, basi maisha yake yaanze kumpendeza yule mwenye aliyemuumba, aliyebeba kusudi la kumuumba, kwa sababu asipotambua kwamba kuna umuhimu, basi jamii yetu hii hapa saizi itakuwa na watu ambao wana mambo ya ajabu sana, kwa sababu watakuwa wametokana na kutoka kwenye msingi mbovu. Kwa kama msingi ni mbovu, dunia itakuwa na ubovu pia.
Msingi mzuri ni msingi mzuri na imara ni ule uhusiano wa mwanamume na muumba wake, na tabia huwa zinarithishwa.
Yeah, yes, yes. Yeah.
Kwa hili andiko tuliolisoma hapa la Waebrania, ina maana tabia zinarithishwa. Unaona, aliyetoa mzee Ibrahimu, si ndio?
Ndio.
Kutoka kwa Ibrahimu tukampata Esau, na kutoka kwa Esau tukampata Yakobo, si ndio?
Yes.
Kutoka kwa Isaka, maana yeye Ibrahimu alizaa.
Oh, yeah.
Sasa jambo lilifanywa na mzee Ibrahimu tunalipata kwa mjukuu au kitukuu kwa Lawi.
Anafaidi kwa Lawi.
Unaona huu umbali huu?
Ndio.
Anarithisha. Niliwahi kusikia kisa kimoja kule Amerika waliwahi kufanya utafiti wa familia mbili. Kuna familia ya mzee mmoja anaitwa mzee Max Jacks. Huyu Max Jacks, yeye na mke wake wote wawili hawakumwamini Mungu kabisa, na uzao wake, huu ni utafiti ulifanywa, Uzao wake, yani kutoka kwake watu waliozaliwa kwa miaka kadhaa mingi walikuwa kama watu 567 hivi iligundulika, na kati ya hao wakagundulika 310 katika hao walikuwa katika umasikini uliokithiri sana, 310.
Yes.
150 walifungwa gerezani, unaona. Alafu 100 walikuwa walevi wa kutupwa katika hao. Ikaja kugundulika tena kwenye hiyo familia yake hiyo au ukoo, watu 7 walikuwa wauaji hatari sana walioogopwa na watu sana sana. Lakini tena ikaja ikagundulika kwamba zaidi ya nusu ya wanawake waliotoka katika uzao wa huyo mzee na mke wake walikuwa makahaba wakubwa katika watu 567. So unasikia hicho kisa?
Yes.
Na ni utafiti ulifanywa. Utafiti ulifanywa. Alafu familia nyingine ni ya mzee mmoja aliitwa mzee Jonathan Edwards. Jonathan Edwards, yeye na mke wake walimcha Mungu na walimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Utafiti uliofanyika yeye na mke wake ulionekana kwamba kuna watu waliotokana na wao zaidi ya watu 1394. Sasa katika hao watu 294 walihitimu katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu na vyuo mbalimbali. Naona 13 katika hao walikuwa viongozi wakuu katika vyuo vya mafunzo tofauti tofauti. Ikagundulika tena watu 65. Unaona mzee Seka? Watu 65 walikuwa maprofesa katika vyuo vikuu mbalimbali.
Wow.
Lakini tena watu 30 wakaja kugundulika kwamba kumbe wao wamekuwa mahakimu katika mahakama mbalimbali kutoka kwa mzee huyo huyo mwanaume huyo. Unaona? Na 75 wakagundulika, wakaja kupatikana kwamba wao wamekuwa maofisa ngazi mbalimbali jeshini, na mmoja aliwahi kuwa kiongozi mkubwa katika chuo kikuu kitivo cha sheria kutoka katika huo ukoo. 100 wamekuwa wamishonari nchi mbalimbali kutoka ukoo huo wa huyo mzee Edwards. Naona 80 wamekuwa wafanyakazi serikalini, lakini tena 10 wanasheria maarufu. Mchango wake mkubwa sana katika jamii. Watatu wamekuwa maseneta, watatu wamekuwa magavana, na mmoja amekuwa kiongozi wa wizara ya fedha, na alipatikana makamu wa rais kutoka familia hiyo. Unaona? Unaona? Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamume kama tulivyosoma lile andiko, mwanamume unasikia mzee Manakato, mwanamume akiwa muovu anasababisha nao wazaa warithi ile tabia.
Yeah.
Haijalishi analisha familia yake, ila anailisha kwa njia ovu, kwa sababu uhusiano wake na Muumba una hitilafu.
Samahani kidogo baba. Inamaanisha tunaongea kama wanaume. Kuna wakati mwingine inatokea changamoto kwa ofisini. Kuna hela inataka inapita pita tu hapo. Nikisema hivi naelewa inapita pita hapo.
Hela inapita pita, au na maana ya rushwa? Rushwa
Namaanisha rushwa.
ndio
Alafu huyu mwanaume anashiriki sasa kwenye kupokea kutoa.
kwenye kupokea na kutoa. Aha.
Sasa huyu mwanaume anarithishaje hii kitu kumwathiri mtoto wake au kuathiri jamii yake?
Wewe umeweka vizuri sana. Unajua, unapotoa rushwa, maana yake ulionao viunoni mwako uko unawashirikisha kutoa. Na unapopokea rushwa, maana yake walio katika viuno vyako wewe na wale walio katika viuno vya anayekupatia wote wanashiriki na watakuja kuwa hivyo. Ndio kurithisha huko.
Watoaji na wapokeaji wa rushwa.
Hamna anayepona.
Nadhani ndio sababu tunaona kuna changamoto nyingi sana katika jamii na familia nyingi sana.
Yes.
Ni kwa sababu mwanamume amejihusisha na maovu sana na amerithisha maovu, na ndio maana tunaona wanaume wengi wanahangaika kwa sababu wamerithishwa.
Yeah.
Na hapa ndio pa kutafakari.
Na wanafundishwa nyumbani. Kuna familia moja iliwahi kuzungumza na mtoto mmoja Baba yangu anafanya kazi ofisi fulani, lakini alishaniambia kwamba kuna hela fulani hawezi kuiacha kwa sababu bila hivyo ada haitapatikana. Kwa hiyo mtoto amekuwa akifundishwa kwamba ukipata nafasi fulani, ikitokea fursa ya hela, piga, anaichukua hiyo. Kwa point hiyo na compliment, kumbe that's the good point. Anarithisha.
Ndio.
Anarithisha.
Kwa hiyo mtoto wake anajua kwamba baba huwa anakwepua na anaona kwamba labda ndiyo njia sahihi ya kujipatia kipato.
Si anaona nyumba nzuri imejengwa nyumbani, kuna TV nzuri, smart screen nzuri nyumbani, watoto wanakula vizuri, anaona maisha si ndio haya. Hawezi kudoubt kwamba baba ameshatuambia yeye ni mwache tu haya mambo, akiacha kuichukua ile hela mambo yanaharibika.
Kwa naye atashawishika aichukue awe sehemu kama baba yake jinsi anavyofanya.
Anashawishika kwa maana mimi nikipata nafasi. Ndio maana baba, tuna wasomi wengi, wasomi wameandaliwa kufanya kazi kwa uadilifu, lakini ni professional katika kutoa na kupokea rushwa.
Wanakuwa wamekubuhu humo ndani
Hicho Kiswahili kizuri, wamekubu,
na wanarithisha hiyo.
wanaridhisha hiyo kitu.
Kwa maana kwamba tukirudi kule mwanzo sasa kwamba mwanamume ameumbwa kwa kusudi, na moja ya kusudi la Mungu kumuumba mwanamume ni ili awe baba, na baba maana ya kwanza ni chanzo, chimbuko, asili.
Baba chanzo
Kwa maana kwamba tumekuja kuona kumbe wanadamu wanatoka ndani yake, yeye ndiyo dume la mbegu, si ndio?
ndani yake haswa
Wanadamu wanatoka humo, kwa maana kwamba yeye anakuwa msingi, si ndio?
yeah. Ndio, ndio.
Sasa kama yeye ni msingi, msingi ukiharibika basi. Kwa hiyo shida tunazoziona kwa wanawake na watoto, chanzo chake ni chanzo.
Baba, kwa nini tumjumlishe wanawake na watoto katika vitu kwa namna hii?
Si wote wanatoka ndani ya mwanamume.
Hapo
Wote wanatoka ndani ya mwanamume. Maana mwanamume anapozaa na mwanamke, atakayetoka ni matokeo,
yeah.
anakuwa ameshaathirika. Kwa hiyo jamii inapokea na familia na jamii inapokea mtoto ambaye ameshaathirika akiwa kiunoni, si ndio? Na jamii, familia na jamii nao wanaongezea madhara.
Baba, naomba niulize swali.
Ndio.
Kuna zile familia ambazo unakuta baba ana uchumi lakini uchumi wake bado ni mdogo, lakini mama ana uchumi, uchumi wake unaonekana kabisa, mama kama Kiswahili chepesi nasema ameshajipata, yaani mama yeye yuko vizuri, ameshajipata.
Amejipata. Amejipata.
Yes. Kwa hata mahitaji mengi yanaletwa na mama katika familia.
Ndio.
Sasa ile sifa ya mwanaume inaanza kupitia katika familia, nalo hili unalizungumzia.
Sasa kwa kuwa ni msaidizi, maana yake kila alicho nacho ni kwa ajili ya kusaidia.
Kusaidia, anasaidia chanzo,
Sasa asipokaa akifanya tofauti, maana yake na yeye anaasi Mungu. Kila alicho nacho, iwe ni fedha, iwe ni elimu, iwe ni mwili, ni kwa ajili ya kusaidia chanzo.
saidia chanzo.
Yaani hii naomba waipate wanawake, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana katika jamii.
Waipate, naomba tu ipate vizuri hiyo.
Lakini wanaume hasa ndio wanapaswa wajue huyu anayeletwa anakuja kuwasaidia, kwa sababu huyu anayesaidiwa anatakiwa awe anamsaidia msaidizi, ili msaidizi ajue namna ya kusaidia msaidiwa, si ndio?
Lakini baba napo inatakiwa mwanaume kwenye familia hiyo, inatakiwa mwanaume ajitambue yeye ni nani, na akijitambua yeye ni nani, akimtambua yeye aliyemuumba, alimuumba kwa makusudi gani, atakaa kwenye nafasi yake
Ndio. Akae kwenye nafasi yake katika familia na jamii, si ndio?
katika familia.
Akikaa kwenye nafasi yake, hata hawa wanaokuja kumsaidia inakuwa ni rahisi kujua namna ya kumsaidia. Sasa ukikuta mwanamume hajui kusudi, hajui nafasi yake, hata huyu anayekuja kusaidia anahangaika, anasaidiaje? Kwa hiyo inabidi aanze kujisaidia mwenyewe.
Kwa hiyo baba, unamaanisha kwa kijana ambaye hajaoa mfano, au binti ambaye hajaolewa, kabla hajajiungamanisha na huyo mtu, ajue huyo chanzo, huyo anaenda kuwa baba, amebeba vitu gani?
Si ndio maana tu unaona saa hizi tuko tunazungumza kusudi la kuumbwa mwanamume, kwa sababu bila kujua kusudi sasa unaishije?
Sababu lazima uishi kulingana na kusudi. Kila kitu unaona kitu kikitengenezwa kinakuja na manyo yake ambayo inakuelekeza kitu hiki kinafanya kazi hivi na kimetengenezwa kwa ajili ya shughuli hii.
Kwa namna gani?
Sasa ukikitumia vinginevyo hakiwezi kufanya kazi kama kilivyokusudiwa.
Sawa.
Ndio.
Hatua ya kwanza na ya msingi sana kwa huyu mwanamume ambaye ni chanzo ni kama ulivyosema Fikiri kwamba
Ndio Chipongo.
Yes.
mama amejipata.
Yes.
Kwa ili na yeye aweze kujipata, ni lazima atambue kusudi lake kwanza, ndiyo kujipata kwake kwanza yeye, ayajue yale ambayo yanatakiwa kuyatimiza.
Yes.
Nadhani ile maana ya kwanza hapa tulipofikia nadhani imekaa vizuri.
Yes.
Si ndio mzee Mwanakato? Imekaa vizuri. Imekaa vizuri naamini kwamba wanaume wanatusikia, wanatuelewa kwamba mwanamume ameumbwa kwa kusudi na Mungu ili awe baba. Na baba, maana ya neno baba maana yake ni chanzo, chimbuko, asili. Lakini sio hivyo tu. Yeye kuwa asili au chimbuko au kuwa chanzo ni kwa sababu Mungu ameweka watu ndani ya viuno vyake.
Yes.
Kwa hiyo mwanamke anapokea mtoto kutoka kwa mwanamume.
Yes.
Mwanamke anapokea katika tumbo lake la uzazi, anapokea mtoto. Kule mtoto ndiko anapovalishwa, anapoungamanishwa, anaunganishwa ili aweze kuzaliwa, lakini anakuwa ametoka kwa mwanamume. Kwa hiyo lazima mwanamume awe mwangalifu. Lakini tena yeye amekuwa msingi, kwa maana kwamba akiharibika mwanamume, wote wanaotoka ndani yake wanatoka wakiwa wameharibika. Kwa yeye ni wa muhimu sana kuangalia. Ni nafasi yake ya muhimu sana katika familia na jamii. Akiharibika jamii, familia na jamii wafanyaje?
Wameharibika.
Wameharibika. Nikushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutusikiliza na kwa kutuangalia, na kama utakuwa na maswali unaweza ukauliza, namba zinaonyeshwa hapo kwenye screen. Unaweza kutuma maswali yako alafu utajibiwa kipindi hiki au kijacho. Na usiache kufuatilia Habari Maalum TV, ndio kuna vitu moto moto namna hii na mada tamu za namna hii. Na leo tulikuwa tunajifunza kuhusu na mwanamume na kusudi la kuumbwa kwake, na tumegundua kumbe kusudi la kuumbwa mwanamume mojawapo ni ili awe baba. Katika uhusiano wake mwanamume na familia na jamii, yeye ni baba. Baba ni chanzo. Akiharibika yeye, yeye ndiyo msingi. Jamii, familia na jamii inakuwa imeharibika. Kama wewe ni mwanamume unasikiliza, sikiliza vizuri na fuatilia ili uweze kutoka katika uharibifu, uweze kukaa katika nafasi ambayo Mungu amekukusudia. Mungu akubariki, endelea kufuatilia.